Ujumbe huu unaupeleka moja kwa moja kwanza kwa ndugu yangu Humphrey Polepole, moja kwa moja napeleka kwake. Alishazoea kuwaosha wenzake, kuwasema wenzake na uongozi wake mbovu ambao ulipitwa na watu wengi walimvumilia, na sisi leo tuko kwa ajili ya kuyazungumza madudu, utapeli uliofanyika, alimdhulumu mpaka kingunge fulani, sitaki kumtaja jina kwanza, ushanifahamu eh? Mimi nimesikitishwa sana baada ya kuona ule waraka wake ama barua yake ya kuachia kazi. Nikaona ndugu yetu Polepole ni dhaifu aliyepitiliza. Kwa maana gani? Na hakukidhi vigezo vya kuwa mwanaharakati. Ushanifahamu eh? Hakukidhi vigezo vya kuwa kiongozi. Napozungumza hivi nina sababu za msingi ya kuzungumza maneno haya. Tukiangalia katika utawala wake yeye binafsi, hayo maneno ambayo yeye anayozungumza kwamba